Advance TV. Sports Kitaa na Chief Maktaba.
Sports Kitaa inaendelea bwana. Chief Maktaba amekamata mwingine. Kama unavyonijua, siachi kuuliza maswali ya msingi. Leo ninaye katibu tena kwa mara nyingine, ana mengi ya kusema. Kama unakumbuka, tuliwahi zungumza hapa kuhusu Simba Day, usajili wa Simba, lakini pia changamoto za viongozi mbalimbali baada ya Simba kukang'atwa goli 5 na mtani. Leo tunarudi tena baada ya dabi ya mara nyingine Simba kupoteza kwa mchezo wa goli 1. Tunaelekea karibuni kabisa ya dirisha dogo kufanya usajili katika kuongezea mapungufu ya klabu mbalimbali. Je, habari yako bwana?
Nzuri tu, habari za majukumu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Hivi unafikiria nani aongezwe ili kuongeza chachu ya klabu ya Simba katika upande wa wachezaji?
Waongeza kwa mfano pale tushamuingiza nani yule Elia Mpanzu kashaingia.
Elia Mpanzu.
Kwa hiyo kilichobaki mimi kama mimi natoa nafasi kwa kocha. Kwa sababu kocha ndio sisi tumempa jukumu la timu. Yeye ndio ana wajibu wa kutoa taarifa kwenye uongozi. Jamani, pamoja timu umenipa lakini bado ina mapungufu, nahitaji hapa niongeze hiki. Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi timu nimeiona, lakini ana uwezo wa kuipanga timu na kusema aongeze zaidi ni kocha wangu. Ila mimi ninachotaka furaha.
Yeye anachotaka furaha. Tukizungumzia hapo katika furaha, ni wachezaji gani mnasema mmelamba dume na wachezaji gani bado hawajaonyesha at least muweze hata kutoa meno yenu kuonyesha kwamba yes, hapa tuliona?
Pale wa kwanza ukiangalia kabisa nani Mavambo, kila mtu anajua kwamba yule mtu wa aina gani.
Dibra.
Debra Mavambo, ukija Awa, ukiangalia goalkeeper pamoja watu ambao mistake, ile mistake kawaida za mpira, mtu yote huwa zinamkuta mchezaji uwanjani. Kwa hiyo wastani asilimia 75 tumepata wachezaji wazuri. Ukichukua wa ndani pamoja na wa nje kina Wesu, kina Kagoma, yani wastani usajili wa mwaka huu. Mimi kwanza nitoe pongezi kubwa kwa uongozi wangu, wamefanya kazi nzito ya upembuzi ya kupata wachezaji na wasifia kwanza kwa hilo.
Mara ya kwanza tulikutana tukazungumza katibu kwa viongozi wanaleta shida. Je, wale viongozi walishaondoka na kuleta viongozi wapya ambao wameleta maendeleo haya au ni wale wale wameamua kujirekebisha?
Sisi lengo la wanachama kwanza ni Simba ifanye vizuri. Hatuna kumchagua kumbagua kiongozi nani wala nani. Na ndio maana Watanzania wote wana Simba tulipiga kelele kwamba viongozi hamwendi sawa na timu yetu. Lakini tunachoshukuru sasa, kilio cha wanachama, viongozi wamekaa wakaona kwamba kweli wanachama wana haki ya hili wanaolipigia kelele. Na baada ya kulitafakari wamefanya usajili mzuri. Na sisi ndio lengo letu, sio kwamba vurugu, lengo Simba ifanye vizuri. Kila mtu akikaa nyumbani kwake anywe maji kwa raha. Na sasa maji yananyweka ndani.
Mpaka sasa unaongozwa pointi 2 na mtani, na yeye japokuwa anakwenda kwa kusuasua, bahati nzuri hajapoteza mchezo hata mmoja, na anaelekea kwenye mchezo mwingine siku ya Jumatano dhidi ya marafiki zao wale wa Singida, wenyewe mnawaitaje wale?
Singida Big Star.
Singida Big Black Star. Je, wewe tumaini lako kwa mwendelezo wa msimu huu, je, unaweza kupata nafasi yoyote pale juu kutoka ya kwanza na ya pili?
Kwanza yeye sio pointi, yeye anaongeza mimi kwa pointi 5. Sababu nimetoa draw moja, 5 kanifunga
Anaongoza kwa pointi 2. Bado pointi 2. Akicheza akishinda ndo zinakuwa 5.
mimi nahesabu 5 kwa sababu 2, lakini yeye tayari ana mchezo mkononi. Kwa hiyo kama mkononi aliokuwa nao akijumlisha atapata 5. Lakini hizi pointi alioniongoza yeye, mimi nasema kwa sababu ligi bado mbichi, mimi siwezi kukata tamaa. Mimi bado nipo kwenye mbio za ubingwa, na ikiwezekana mwaka huu inaweza katokea maajabu mimi nikawa bingwa.
Kwa hiyo kumbe sio nini maajabu.
Maajabu ina maana wao hawategemei, si wanaona kwamba yeye kashakutangulia, ndo kama ilivyozoeleka kila mwaka akitangulia mimi simkuti. Sasa mimi nikisha kupindua watu sasa wataona imekuwaje, sasa wataona kama kitu cha ajabu, kumbe kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Ndio nawaambia ina wataona maajabu kwa sababu wao washazoea wakiongoza, basi sisi hatuwezi kuwafikia. Na sasa mwaka huu tunategemea sisi tutapindua meza na sisi tutakaa juu na ubingwa tutachukua.
Anasema ubingwa tutachukua. Tukitazama michezo ambayo Simba amecheza, ameshinda michezo iliyokuwepo na amepoteza michezo miwili, mmoja na Coastal Union na Young Africans kwa bao 1-0, na mchezo wa Coastal ilikuwa ni goli 2-2. Nini kilichagiza mpaka michezo ile kupoteza?
Kwa mfano kama mchezo wa Coast ni sehemu ya mchezo. Mwenzetu ametusoma kwamba kipa anatoka, Yeye akawapa maelekezo vijana wake, hamna sababu ya kuingia kwenye boksi. Nyinyi mkiona katoka chungulieni, mkichungulia mkipiga kikubali na kweli kuchungulia kupiga imo. Wakaja wakachangulia wakapiga imo, ile ni mistake ya mechi. Tunaweza kusema ni mistake ya mechi, tumeipokea kwa mikono miwili. Tukija kwenye dabi, sisi dabi ya safari hii ndio maana tumepiga kelele na waamuzi. Kama anaona uwezo wake mdogo, awaambie chama chake cha marefa, mimi sina uwezo wa kuchezesha dabi kwa sababu ataua watu wengi. Sisi tumekuja kunyimwa penalty halali kabisa za mbili. Tunasema wao wanasema wana penalty, wana ile aliyochezewa Hamza, lakini sawa. Lakini hizi mbili za wazi. Lakini refa amefinya macho, lazimeni wamefinya macho. Matokeo yake watu wamekuja kutufunga goli lile. Hatulaumu sana. Mistake ile, mpira umetaka umetoka, kipa wetu ameufuata, amerudisha ndani. Lanzimeni naye hakuwa mchezoni, kwa sababu ile ni nafasi ya Lanzimeni, alitakiwa awe mchezoni. Ndio anaona kwamba ule mpira pale umetoka, ananyosha kibendera, refaria anapiga vini. Lakini sasa bahati mbaya tuliokuwa nao, malazimeni wetu wao asilimia kubwa wanafuata maelekezo ya marefa. Akiona refa kama yeye anataka malinyosha za kumkuta, anarudisha bendera chini, ngoma inaendelea. Sasa haya sisi kwanza, mimi leo kwa binafsi naiomba au natoa ushauri kwa TFF, mechi yoyote inayohusu dabi, kama hawana watu wa VAR wakodi hata kutoka nje waje wasimamie kwenye VAR ili tuondokane na hii hali. Watu wametoka nje ya nchi wamekuja kuangalia dabi, alafu kinakuja kuonekana uwanjani hakina maana. Huoni kama tunadhalilisha nchi eh? Watu wameacha nchi zao, wamekuja, wamekodi ndege, wamekuja, wamekimbilia dabi ya Tanzania kwa sababu ni dabi ya ngapi? Ya tatu au ya tano duniani sasa hivi Afrika.
Yes, dabi ya tano.
Ya tano Afrika. Watu wanakuja kuangalia hii dabi ya tano ikoje. Sasa inatakiwa watu waje waone na uasilia wa kile kilichokuwepo uwanjani. Lakini watu wanakuja, matokeo yake wanaona sasa hii dabi ya tano yenyewe mbona mambo yenyewe hivi? Tunajidhalilisha. Niombe bodi ya ligi, TFF, baraza la michezo, kwa sababu wao ndio wanaohusika na mpira katika nchi hii, wakubaliane ikiwa dabi kama wao hawana watu wa VAR hapa, wakubali kukodi kutoka nchi nyingine waje VAR ifanye kazi ili dabi yetu ishike heshima yake.
Ili dabi yake ishike heshima yake. Lakini tunakumbuka mwezi huu tunaokwenda nao Oktoba, Arajiga, Erisasi pamoja Komba na mwenzake wamechaguliwa kuchezesha mchezo wa kimataifa kati ya Zimbabwe na Kameruni. Hawa ni marefa wa Kitanzania. Je, huoni kwamba tunapiga hatua katika hili katika upande wa waamuzi?
Kama kupiga hatua sisi hatukatai. Hii ndio itakuwa kama wameanza, kwa sababu toka wametoka kina, nakumbuka kina mzee Matovu kuchezesha mashindano ya kimataifa, sisi ndio tumepotea kabisa ramani. Tunahesabika ligi bora, lakini marefa wetu sio bora. Kwa hiyo hawa sasa ndio wanakwenda lada sasa, na wao waende wakafanye kazi kweli, ili kusudi kuirudishia heshima nchi hii. Lakini katika dabi mimi nasema mangine ni makusudi, sio kwamba wao sheria 17 hawazijui. Sijui wanakwenda na maelekezo uwanjani, sijui inakuwaje. Lakini kama wanapoamua kuchezesha mechi, mbona tunaona wanachezesha vizuri, lakini kwa nini wao wanaivuruga dabi tu? Kwa hiyo sisi tunawaomba ili kusudi kuondoa utata. Leo hii mimi nikimwona Kayoko natamani nimpige kibao, lakini sio maisha ya Tanzania tulozoea. Maisha ya Tanzania tukutane, mechi imeisha, tukutane, tushangiliane, tufurahi, aloshinda kashinda, alofungwa kafungwa, ndio mpira. Lakini leo ametengeneza hasira kwa Watanzania. Wewe huoni kama hii sio nzuri kwetu? Leo hakuna Mtanzania mwana Simba yote atakayemkuta Kayoko njiani akamfurahia. Sasa ile kwenye sifa ya dunia au ya nchi ni mbaya. Yule ni binadamu leo, hata kama atapata madhara watu wanaweza kusema watu wa Simba wale, kwa sababu tayari ameshatengeneza chuki kubwa na watu wa Simba. Sasa maisha ya Kitanzania hatuishi hivyo. Ili kuwaondolea matatizo, kama wanatoka nyumbani na maamuzi yao, basi VAR yale maamuzi yao ina maana yatayafuta, tutapata usawa.
Tutapata usawa. Hiki ni kipindi cha Sports Kitaa. Mzee ameongea kwa hisia kubwa, hata mimi nimeingia kwenye hisia. Nite Chief Maktaba.
Nipo mtaa kwa mtaa, mtaa wa Sandali, kasi ya Simba. Muda mwingine naendelea kusaka watu wengine tupate radha mbalimbali, maelezo mbalimbali, lakini usisahau tunaizungumzia Simba, Simba Sports Club. Sports.
Sports Kitaa.